Kwa majina naitwa Emmanuel Mlaki, ndio msemaji wa kampuni ya Community Petroleum Limited ambao pia ndio wamiliki wa eneo maarufu hapa Moshi linalofahamika kama MEKUS, najishughulisha na biashara ya vinywaji na chakula. Kwa kisheria unataka kama mtu umekuja kumuondoa mtu kwenye eneo lake, aidha utakuwa na amri ya mahakama au kama si hivyo basi madalali wamekuja kumuondoa mtu, madalali watawajibika kuleta notice of vacation kwa ajili ya kumuondoa mtu. Lakini sisi kama kampuni hatukupokea barua yoyote kutoka Oryx juu ya kututaka tuondoke eneo ile, lakini hatukupokea amri yoyote ya mahakama ambayo Oryx waliamriwa ama walielekezwa na mahakama watuondoke kwenye eneo ile. Lakini hata hao madalali walifika kwenye hilo eneo hawakuwa wametoa notice yoyote ya kutuvacate kwenye lile eneo. Kwa hiyo katika hali ya namna ile tulivyoona hivyo, tukabidi kama kampuni tuwasiliane na mawakili wetu, na ndivyo tulivyochukua uamuzi wa kwenda kufungua kesi mahakamani kwa maana ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Moshi, tukiomba mahakama itamke kwamba ni nani mmiliki halali kwenye ile eneo, lakini tukiomba mahakama pia iweze kuturudisha kwenye lile eneo kwa sababu tuliondolewa kinyume na utaratibu. Lakini ndani ya maombi hayo hayo ambayo tuliyaomba kwenye mahakama, pia tuliomba mahakama kwa ajili ya kuepuka hasara, kuepuka uharibifu, kwa sababu eneo lile wakati tumeondoka mali nyingi zilibaki mahali pale. Tulibidi tuiombe mahakama iweze kutoa zuio la muda kwa watu walioingia pale wasiweze kufanya chochote, wasiweze kuendeleza lolote mpaka pale kesi ya msingi tuliyoifungua kwenye baraza itakwenda kuamuliwa.
Okay, document hizo ulizonazo sasa hivi ni za nini? Za mahakama au ni za umiliki wa eneo, zimekaaje?
Sisi tunavyozungumza kwamba lile eneo la MEKUS tuko pale Kiuhalali, tunazungumza sio kwa maneno, tunazungumza kwa sababu ushahidi tunao. Tuna mkataba ambao tuliingia na Oryx kwa ajili ya kutukodishia eneo lile la MEKUS pale, ambao mkataba huu ulisainiwa na pande zote zinazohusika kwenye mkataba, ambao zilikuwa ni pande. Utaona hapa kuna mawakili wa Oryx wako hapa, kuna mawakili wa Community Petroleum Limited, sio? Na mkataba huu ulisainiwa mbele ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Moshi siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2018. Kwa hiyo baada ya sisi kupeleka maombi yetu mahakamani, mahakama baada ya kujiridhisha kwamba maombi yetu yalikuwa na mashiko, mahakama iliyotoa oda kwa ajili ya kuweka zuio, ilitoa oda kwa ajili ya kuweka zuio katika eneo lile, ambayo oda hiyo ilitolewa na mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la mamlaka mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Moshi siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Na baada ya oda hii ya kuzuia chochote kutokuendelea pale kutolewa na mahakama, tulikwenda kubandika lile eneo, lakini wale wahusika walikuwa kwenye lile eneo hawakuheshimu ile oda ya mahakama, waliendelea kuharibu mali, waliendelea kuvunja maeneo yale ya MEKUS, lakini pia waliendelea na shughuli zingine katika ile eneo. Hii tafsiri yake ni kwamba hawa watu walishindwa na hawakuona umuhimu wa kuheshimu amri ya mahakama. Sisi kama wahusika wa kampuni tuliamua kuwasiliana na OCD wa wilaya ya Moshi kumweleza kwamba mahakama ilishatoa oda kwamba eneo lile lisiguswe, lakini walioingia kwenye eneo lile kwa kutuvamia wameendelea kufanya kazi na wameendelea kubomoa lile eneo kana kwamba wao hawawezi kuheshimu amri ya mahakama. Lakini katika hali ambayo hatukuweza kuitarajia kabisa, mbali na kuripoti ile jinai iliyokuwa inafanyika pale ya kubomolewa lile eneo na kuvamiwa kwenye lile eneo na wale watu kutokuheshimu amri ya mahakama, mpaka leo tunavyozungumza tunajiuliza maswali mengi sana. Ofisi ya OCD wa wilaya ya Moshi, mbali na kuwa tuliwataja wahusika ambao waliingia pale na walikuwa wanafanya ubomoaji, wamechukua hatua gani? Lakini hatujafahamu pia mpaka leo tangu kuripoti kwa OCD juu ya jinai na makosa yaliyokuwa yakifanyika pale ya ubomoaji wa lile eneo pamoja na ukiukaji wa amri ya mahakama uliokuwa ukifanya na Oryx pamoja na watu wengine wanaowafahamu, hatujafahamu kwamba ofisi ya OCD wamewapandisha kwenye mahakama ipi na lini wale wahusika waliohusika na tukio hilo. Kwa hiyo baada katika hali ya namna ile sisi tukaendelea kulifuatilia hilo jambo kwa kina, lakini pia tukafungua kesi pale pale polisi.
Kwamba tufungue kesi juu ya wale watu wa Oryx na wahusika wao ambao waliamua kukaidi ile amri ya mahakama. Na tulifungua kesi ambayo arabi yake namba ni hii hapa kama mnavyoiona. Tulifungua kesi lakini hatujafahamu mpaka leo hao wahusika ambao tuliwataja walihusika na uvunjaji ule wamechukuliwa hatua gani, lakini wamepandishwa mahakamani lini? Lakini mbali na hiyo, mahakama baada ya kuja kusikiliza kesi ya msingi ambayo tuliomba mahakama iweze kuturudisha kwenye eneo lile, kwani tuliondolewa kinyume na sheria, siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 5 mahakama ilitoa maamuzi ambayo maamuzi haya mahakama ilitoa orders tatu, ambayo oda ya kwanza mahakama ilielekeza kwamba Oryx na wahusika wote walioko katika eneo lile waheshimu makubaliano ya mkataba yaliyokuwemo kati ya Oryx pamoja na Community Petroleum. Lakini mbili, mahakama iliagiza kwamba kitendo cha Community Petroleum Limited kuondolewa katika lile eneo na uharibifu uliofanyika mahali pale haukuwa halali. Kwa mahakama ilielekeza kwamba Community Petroleum Limited warudi kwenye eneo lao walilokuwepo. Lakini tatu, mahakama ilitamka wazi mwenye haki ya kuwa pale katika lile eneo ni Community Petroleum Limited kwa mujibu wa mkataba uliokuwepo kati ya Oryx na Community Petroleum Limited. Lakini oda hii tunavyozungumza leo haikuweza kutekelezwa. Wale watu wamegoma kutoka kwenye eneo lile. Tumeripoti hili jambo polisi, lakini hatujafahamu mpaka leo tunavyozungumza OCD ambaye tulipeleka taarifa juu ya hawa wahusika wa Oryx na mawakala wao ya kutokuheshimu hii amri ya mahakama wamechukuliwa hatua gani? Sasa tunajihoji, hawa watu wa Oryx wao wana nguvu gani ya kumfanya OCD asichukue hatua? Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kumbe kuna mazingira ambayo watu wanyonge wanaweza kukandamizwa na watu ambao wana nguvu. Kwa mimi nitoe rai kubwa sana kwa Mheshimiwa OCD, watu hawa wana kila sababu za kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini athari ni nyingi. Lile eneo letu la MEKUS pale wako vijana wameajiriwa pale zaidi ya 93, wako vijana walikuwa wameajiriwa pale. Leo vijana wanakosa kazi kwa ajili ya uvamizi ambao haukubaliki kabisa.